Ile ya mbele imeanguka. Sasa hiyo si hiyo ni hasara tupu.
Wanafunzi na wazazi wa chuo cha anuwai cha Kwanza katika eneo bunge la Kwanza kwenye kaunti ya Trans Nzoia wameandamana wakilalamikia kucheleweshwa kukamilika kwa ujenzi wa chuo hicho. Wanadai kwamba hali hiyo imeathiri elimu ya mamia ya wanafunzi wa eneo hilo. Wanafunzi wenye ghadhabu waliandamana wakidai usimamizi wa chuo hicho umewahangaisha, kwani ujenzi wa madarasa umechukua muda na kuwalazimu kupata masomo yao katika chuo cha kiufundi mjini Kitale. Wazazi na wanafunzi wanatoa makataa ya siku 21 kwa mbunge eneo hilo Ferdinand Wanyonyi kuhakikisha kwamba mradi huo unakamilika ili kuondolea mzigo wa elimu uliopo kwa sasa.
Wakati mradi unasimama, tukijaribu kufuatilia, ukiuliza unaambiwa ya kwamba hii ni ya national government. Na vile inakuwa ya national government, nataka niulize ya kwamba mjumbe wetu, hii ni mradi ule ambao inafaa afuatilie haswa. Ukitoka hapa is almost 800 meters mpaka kwa ofisi yake. Kwa kweli mheshimiwa afuatilie na ajue ya kwamba hizi pesa zimefika kwa yule ambaye alikuwa ni contractor ama ni mchezo unaendelea baina ya wawakilishi na ule contractor.
Tumewapea 21 days, ultimatum ya 21 days. Kama hii kitu itaendelea kusimama namna hii, maana kuna wanafunzi sasa wamerendi nyumba hapa, walikuja wakijua kwamba wataanza admission hapa January. Na mpaka leo wako kwa manyumba za watu hapa wanalipia na wana fedha, maana wanatoka kwa familia maskini. Mimi tutatoka na vijana wetu tuandamane. Kitu ya kwanza tutaanza nayo, tutang'oa haya mabati yote ili tutengeneze.